Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyotangulia kusema pale awali, leo tunajivunia na kushuhudia mafanikio haya makubwa sana ambayo yamepatikana, lakini changamoto kubwa iliyotukuta tarehe 3 leo kwetu imekuwa ni fursa nzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni wakati muhimu sana kwetu sisi kama wananchi wa Manyara, lakini pia nifurahi sana tunaendelea kushuhudia makubwa ambayo yanafanywa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikwambie kwamba kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu katika mkoa wetu pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba tuseme asante sana. Wananchi wa mkoa wa Manyara tumeendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunakumbuka tarehe 3 ya mwezi wa 12 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliahirisha safari yake alipokuwa nje ya nchi kwa majukumu ya kiserikali. Kwa mapenzi makubwa alifika hapa Hanang, tulimpokea katika mji wa Kateshi, lakini alizunguka maeneo mbalimbali kuangalia athari kubwa iliyotukuta katika siku ile. Lakini katika kipindi kifupi tumeendelea kushuhudia mambo makubwa yaliyofanyika katika mkoa huu. Mojawapo ni mabadiliko ya eneo hili ambalo ungekuja tarehe 2 na tarehe 3 wa mwezi wa 12 2023 ilikuwa ni pori na nyika kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi kifupi kijacho tutashuhudia tukio muhimu ambalo tutalifanya la kukabidhi hati 109 kwa familia za wananchi waliopo upande wako wa kushoto. Kwa hakika hatua hii ni matokeo ya juhudi kubwa za pamoja serikali, wadau wa maendeleo, mashirika ya kijamii na wahisani ambao walitoa misaada yao ya hali na mali kuhakikisha wenzetu hawa wanapata makazi bora na mazuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kiashiria tosha cha uwepo wa sera nzuri za mashirikiano rafiki kati ya serikali, wadau wa maendeleo, taasisi binafsi na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee naomba nishukuru sana ofisi yako ambayo kwa wakati ule ilikuwa ikiongozwa na Mheshimiwa mama yetu Jenista Mhagama. Kazi walioifanya hapa kwetu Hanang ilikuwa ni kazi kubwa mno na ya kutukuka. Tunawashukuru sana.
Haya, makofi mengi sana. Jiwe letu linasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Waziri Mkuu, uzinduzi wa nyumba 109 za waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope Hanang umefanywa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 20 Disemba 2024 hapa Waret Hanang. Makofi mengi tafadhali.
Nilitamka kule mwanzo kwa haraka haraka. Sasa hii ni shukurani rasmi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Sendiga, wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama, watendaji wako mkoani, mmefanya kazi kubwa sana. Hospitali ya mkoa mmefanya kazi kubwa sana kupokea majeruhi na kuwatibu. Yote yalikuwa yanaratibiwa na wewe kama mkuu wa mkoa. Na wakati huo ulivaa suruali yako ina mifuko huku na huku, umejaza soda, mikate, huku unaendelea na maji, huku unakesha, unaruka kwenye matope na buti yako. Leo umependeza, lakini wakati ule ulikuwa uko serious. Tumpigie makofi mama yetu kwa kweli.